Okay, basi leo tunasonga mbele na episode ya 4 ya mashine safi wanaita Weak Hero Class 2. Basi episode ya leo tunaanzia hapa makao makuu ya muungano. Na kama unavyojua jamaa wanapenda sana kuonea watu, kwa hiyo sometimes wanaoneana wenyewe kwa wenyewe. Sasa muda huo anafika yule jamaa akiwa na mtaalamu Euni. Ina maana akamchukua kutoka hospitali, amekuja naye mpaka hapa. Sijui anampeleka wapi au kufanya nini, lakini ngoja tuone. Maana Euni naye anamfuata tu, wanaingia mpaka ndani kabisa. Euni huwa sio muoga, anamfuata tu, anataka kuona jamaa ananipeleka wapi. Sasa wanafika hapa, jamaa anamwambia tumeshafika, wewe ingia ndani tu. Alafu yeye anaondoka, anamuacha huyo Euni. Inabidi aingie ndani humo. Inaonekana humu ndani ndo kuna mtu ambaye anamtafuta Euni, au sio bana? Euni anaingia mpaka ndani, na huku ndani anakutana na mtaalamu wetu anamuita Baek Jin. Euni anasogea na Baek Jin anamwambia asubiri kidogo, lakini Euni hana muda wa kusubiri. Anamwambia Baek Jin kwamba naongea mara moja tu, nisikilize kwa makini, sitarudia mara ya pili. Mimi sijali wewe na Baku mna ugomvi gani. Kwanza sikutaka hata kuja hapa, lakini nimekuja ili nikwambie uso kwa uso. Kama nikiwaona tena karibu na Soho pale hospitali, nitawaua wote, na kuhakikishia nitawaua. Baek Jin kwanza akacheka, kaona aise, huyu dogo kumbe yuko serious kiasi hiki. Lakini Euni yupo serious kwa Soho, anaga utani kabisa. Anaangalia hesabu anayofanya huyu jamaa, ndio ile hesabu aliyokosa kwenye mtihani. Anamwambia hiyo hesabu imekosewa, alafu anamuelekeza sehemu ambako imekosewa na namna ya kuirekebisha. Hey, Euni hatari. Alafu anaondoka. Lakini Baek Jin anasema na mimi nina ombi moja, kama hutaki tukusumbue, kuanzia leo kaa mbali na Baku. Sawa, nimeshakuelewa, nitafanya hivyo. Haya bana, basi na hii hapa ni episode ya 4 ya Weak Hero Class 2. Basi niombe tu usisahau kulike na pia kusubscribe. Tunaendelea. Euni akiwa anatoka anaitwa na ule jamaa kwamba oya vipi? Sasa Euni anasimama, anageuka. Jamaa anasema usiniangalie hivyo, nitakutoboa hayo macho. Lakini Euni hasemi kitu, anaamua kuondoka tu, maana ujumbe ameshaufikisha. Hataki mazoea kabisa kwa Soho, na kule hospitali hataki kumuona mtu. Sasa huku ndani kwa Baek Jin amekaa anaiangalia ile hesabu, yani imekaa inamsumbua hapa, alafu yule dogo amekuja ameiangalia tu, ameisovu. Haya mambo gani tena haya? Na muda huo anaingia yule rafiki yake. Sasa rafiki yake anamuuliza, kwa nini umemwachia aondoke? Kama ulikuwa huna mpango wa kumpiga, kwa nini umeniagiza nimlete? Hana makosa. Kwa nini unaitaka sana shule ya kina Baku? Ile shule sioni kama ina faida, na hatuwezi kumlazimisha Baku kwa kutumia nguvu, si unajua? Baek Jin anasema na plani yangu ya kumleta hapa. Mtaalamu akaona kumbe. Anamuuliza, umeshawaagiza vijana kwenye ofisi ya baba yake? Ina maana kuna vijana wameagizwa kwenye mgahawa wa baba yake na Baku. Wakati huo muda huo Baku anafanya mazoezi, anapiga push up. Sasa simu inaita, anaiona simu lakini anasema 5 za mwisho. 1, 2, 3, 4, 5. Alafu ndio anapokea simu. Ndio baba. Sasa nashangaa polisi wanamwambia njoo haraka, kuna shida huku. Hii inamshtua polisi tena, inabidi kuwahi haraka haraka. Kwa hiyo Baku anawahi ofisini kwa baba yake akaone kuna shida gani, na anapofika kweli anawakuta polisi na mzee amewaka kinoma, amemind. Mtaalamu anafika, anajaribu kumtuliza mzee wake, anaomba samahani kwamba jamani, samahani nini? Unaomba samahani ya nini? Kwani sisi tumekosea nini? Baba tulia. Sasa shida hapa ni kwamba kuna vijana wamekuja kununua pombe. Wamenunua pombe wakanywa, alafu wakaita polisi na wakawaambia polisi kwamba tumeuziwa pombe wakati sisi bado ni wadogo. Lakini mzee anasema kwamba vitambulisho vyao niliviona, umri wao umezidi miaka 18, kama hawajafikisha miaka 18 basi wamenichezea mchezo mimi. Sasa Baku akawa anapiga mahesabu kwamba hili jambo ni la kawaida tu au inakuwaje. Lakini mmoja kati ya madogo akamwambia Baku kwamba na ujumbe kwa ajili yako.
Baek Jin amekumisi. Hey, wana bwana. Akawa ameshaelewa kwamba ina maana huu mchezo ni wa Baek Jin. Hey, I say, hii kamtia hasira kinoma yani. Kwa mzee wangu tena. Hawa jamaa wanataka nini? Alafu simu inaita. Anacheki simu hivi ni Baek Jin. Mtaalamu akaona yani huyu mshenzi ananipigia na simu tena. Anamuuliza uko wapi?
Kesho nitakutumia ujumbe, tukutane sehemu gani?
Mtaalamu akaona da kudadeki zake huyu yani, nikimshika huyu na mnyonyoa manyoya yote. Haya bana, siku inayofuata shuleni. Euni anafika shuleni asubuhi na tembea yake anavyotembea kama kamwagiwa maji vile. Mdogo mdogo anaelekea shule. Lakini anatembea huku anayakumbuka aliyozungumza na Baek Jin kwamba kaa mbali na Baku, mimi nitakaa mbali na Soho. Sasa baadaye kidogo wakina Baku akiwa kwenye kile chumba cha kujiandaa, tunamuona Euni naye anaingia. Ah, Euni vipi? Kama kawa. Baku naye anainuka maana ashakuwa mshikaji wao sasa hivi. Wanasalimiana salimiana hivi, lakini Euni ananyoka kwenye point. Nimekutana na Baek Jin. Baku kusikia hivi anashtuka. Nini? Yuntaki anasema da kudadeke, yani yule mpuzi yule. Sasa anamuuliza Euni, ilikuwaje? Nini kimetokea? Hamna kilichotokea. Lakini kuanzia leo naomba mkae mbali na mimi. Mmenielewa? Oya Euni, usiseme hivyo bana. Mimi sina muda wa kupoteza kama nyie. Na mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo naomba tuishie hapa. Wewe una shida gani? Kwani tulikuomba uwe rafiki yetu? Upo sahihi. Mimi sio rafiki yenu. Basi Baku anasema hamna shida. Kuanzia leo tusifahamiane. Ina maana kila mtu aishi maisha yake. Euni anasema sawa. Da, walikuwa wameshaanza kuwa na urafiki mzuri kabisa, lakini urafiki wao unavunjwa. Hii kazi yote ni kazi ya mtaalamu Baek Jin. Sasa Juntae akaona hapana bana. Anamfuata, anamuita Euni. Euni. Mtaalamu anageuka. Anasema japo sifahamu nini kimetokea, lakini kwa nini unakuwa hivi? Nakuomba usifanye hivi. Juntae. Ndio. Euni akamwangalia Juntae, anamwambia mimi napendelea zaidi kuwa peke yangu. Na hapo amesha maliza. Yani leo wanatengana kama utani utani tu, lakini ndio imetokea bana. Euni anafanya yote haya kwa ajili ya usalama wa Soho. Haya bana, basi maisha lazima yaendelee, au sio? Euni amerudi tena kwenye maisha ya kukaa peke yake. Basi muda wa kutoka shule umefika na mtaalam anaelekea nyumbani akiwa peke yake. Lakini akiwa njiani anakutana na wanafunzi wengine. Hawa wanafunzi wanaonekana ni watu wa shari shari. Wanamwangalia, wanamuita Euni. Mtaalamu anasimama, wanamwangalia, wanamuuliza marafiki zako wako wapi? Euni anawaangalia tu kwanza, anawageukia vizuri. Rafiki zangu anawataka wa nini? Lakini mmoja anaangalia, anasema oya, Baek Jin alisema huyu tusimguse. Alisema hivyo? Ndio. Ah, kumbe basi tuondoke. Wanaondoka, wanamwacha mtaalam. Sijui wameagizwa nini, lakini Baek Jin amewaambia kwamba huyu Euni wamwache, wasimguse maana wana makubaliano yao. Sasa upande wa pili kwa Baku, Juntae na Yuntaki wanatembea huku wanaulizana, hivi Euni kaambiwa nini? Au inawezekana wamemtishia? Ina maana kumbe Euni ni muoga kiasi hiki. Sasa Baku anageuka, anawaambia mimi natangulia, tutaonana kesho. Oya, unatangulia wapi? Usije ukaniambia kwamba unaenda kwa Baek Jin. Hapana, siendi huko. Mimi natangulia tutaonana kesho. Yuntaki anamuuliza, oya mzee, unaenda wapi? Naenda kumtoa shemeji yako auti kwenye deti. Basi Baku anatangulia, anawaacha nyuma Juntae na Yuntaki. Lakini wakiwa wanaondoka hivi, tunawaona tena wale wanafunzi ambao walipishana na Euni wanaanza kuwafuatilia nyuma. Inaonekana leo ni kwa moto leo. Japokuwa leo DJ nimepoa, lakini movie ni ya moto. Sasa Juntae na Yuntaki wakiwa njiani, kuna mtu anawanyemelea nyuma. Anakuja hivi, Yuntaki anamkataa. Na mtu mwenyewe sio mwingine ni yule gangster, partner wake na Baek Jin. Sasa Yuntaki anapomuona hivi, anakumbuka huyu jamaa alishawahi kumpiga sana yani. Alimpiga ilibakia kidogo tu amvunje mguu. Alafu anamuuliza mguu wako unaendeleaje?
Yuntaki ana hasira naye, anamuuliza unataka nini? Yule mwenzenu yuko wapi? Anaitwa Euni. Nataka nimsalimie kidogo. Umsalimie? Hebu sema basi unataka nini? Kucheza. Nataka niwachezeshe kichapo leo. Yuntaki kusikia hivyo akawa ameshaelewa, kimeshaumana. Anageuka, anaona wako wengi. Jamaa anamuuliza, we mpuzi, unatuhesabu? Mimi nakupiga peke yangu. Sasa Yuntaki anamwambia Juntae, ondoka. Kimbia we mpuzi. Ameshaona kabisa kwamba hapa ni kubaya. Juntae akibaki hapa ataumia. Na Juntae akaona hapa sio pa kubishana. Huyu anatoka mbio. Lakini hao wengine wanamfuata. Yuntaki anajaribu kuwazuia lakini wapi? Yaani leo, leo ni leo. Baek Jin kaagiza kundi la kuwaadabisha. Hawa si wabishi, wanataka kuweka heshima ya muungano. Na huyu jamaa anasema tusipigane hapa, twende sehemu nzuri nzuri. Usiniangalie hivyo sasa. Umesikia wewe mpuuzi? Dai se, hatari hatari. Sasa huku Juntae amegeuka kuwa Usain Bolt. Leo katoka mbio. Yaani wanasema siku ya kufa nyani miti yote uteleza, lakini dogo ameona hawa wapi miti iteleze. Mbio mbio yani. Jamaa wanakimbiza lakini wapi? Dogo afanyagi mazoezi lakini leo mbele ya kugombania uhai katoka mbio yani, anawapoteza manyoya tu. Oya nenda huko, nende huku. Vichochoroni huko ndani kaingia mbagala mbagala huko. Se. Sasa huyu mmoja anapigiwa simu. Ndio bosi.
Tayari mmeshawapata?
Ndio, lakini mmoja amekimbia kwa tunamkimbiza hapa.
Vipi kuhusu Euni, alikuwa nao?
Hapana, Euni hakuwa nao, walikuwa wawili tu. Na muda huo bwana mdogo amejificha, amekula kona hapa. Dai se. Kachukua simu yake kapiga simu sasa kwa Euni ampe taarifa, maana ameshasikia kwamba Euni naye anatafutwa. Anapiga simu lakini simu haipokelewi. Huyu mbona hapokei simu? Anapiga tena lakini Euni amekaa zake hapa, simu inaita, anaiona lakini haipokei. Anahisi labda Juntae anataka kumsumbua tu. Sasa Juntae anatuma message, anamuuliza umefika tuition salama? Sasa hii message inamfanya Euni ajifikirie kwamba kwa nini ananiuliza kama nimefika salama, kuna nini? Kwa hiyo mwisho anaamua kupiga simu, na baada ya kupiga simu Juntae anapokea. Halo?
Kuna nini? Kwa nini unaniuliza hivi?
Nilitaka tu kujua kama umefika salama. Euni anashangaa, nataka kujua? Anamuuliza, sasa kwa nini unataka kujua? Anasema hamna, nilikuwa tu na wasiwasi, ndio maana nikaona nikuulize kama. Ghafla mbele yake hawa hapa, kama hata huyo. Se.
Usijali Euni, mimi niko sawa, wala usio na wasiwasi.
Lakini anasikia kipigo. Juntae,
mpuuzi wewe, unatukimbia sisi. Piga wewe mpuuzi.
Mtaalamu akaona, wapi wewe? Se, toka mbio mbio. Hawezi kuacha hii, hawezi kukubali Juntae afanyiwe kitu kama hiki. Sasa upande wa pili, makao makuu ya muungano, anaingia mtaalamu wetu anamuita Baku. Na baada ya kufika anawauliza Baek Jin yuko wapi? Lakini hawa madogo wanadharau, wanamcheka tu, wanasema hey, anamuita bosi wetu Baek Jin. Badala ya kumuita bosi anamuita Baek Jin. Oya, huyu sio Baku huyu. Mtaalamu akaona hawa madogo hawanijui hawa. Kwanza kachukua mpira, maana wanaweka dharau wakati ana mambo yake serious. Kabonda kwanza hapo, wapuuzi nyie, kavunja vunja kwanza meza. Alafu anawauliza tena, Baek Jin yupo wapi? Haya bana, wanamleta mpaka ndani, anamkuta Baek Jin yuko ndani huku na mahesabu yake, anapiga piga hesabu. Anafika hapa anamsalimia, wewe mwanangu Baku, kitambo eh? Baku yuko serious leo. Kwanza kasogea. Jamaa anajifanya yuko busy na hesabu, kaona unadharau eh? Toa kabisa hiyo. Nimekuja kuzungumza na wewe unafanya mahesabu. Unacheza na biashara ya babangu. Biashara inayotuwezesha kwenda chooni. Oya Baku, mimi bado nakuchukulia kama rafiki yangu. Kwa hiyo kwa nini usijiunge na muungano tu? Na kuahidi sitakuangusha. Tukimaliza shule tutaifanya hii kuwa biashara kubwa. Mipango yote nimeshaiandaa. Lakini haya maneno Baku hayamwingii. Alishasema hataki mambo ya makundi makundi, sio mambo yake haya. Nilikuwa sijui, kumbe hauna akili kiasi hiki. Hivi we mpuzi, unatamani kujua ni kwa nini sitaki kujiunga na kundi lako? Unataka nikwambie ukweli?
Ni kwa sababu nakuchukia sana. Hey, mtaalamu kamchana kwamba ampendi. Sasa anamuuliza Baku, unajua ni kwa nini nimekuleta hapa? Sasa Baku ndo anashtuka. Kitu gani ambacho umepanga mpuuzi wewe? Marafiki zako wanaendeleaje? Mtaalamu kusikia hivyo kwanza akataka kumpasua. Hey, inaonekana hawa watu wawili wana historia moja nzito sana. Inawezekana walikuwa mabest friend, yani walikuwa marafiki wa karibu sana. Ngoja tuone. Lakini mtaalamu anamwangalia, anaamua kumwacha, anasepa. Lakini anapotoka hivi anakutana na vijana, yani mpaka mtaalamu akacheka, alafu anamuuliza umeruhusiwa kuondoka? Anawaambia sina muda wa kupoteza, tumalizane haraka. Haya bana, wakati upande wa pili huku kimesha umana, ni mtaalamu Yuntaki na yule mzee mzima wa kitaa, patina wake na Baekjin. Na inaonekana Yuntaki kwa huyu jamaa hafui dafu, maana jamaa anamtandika kizarau sana yani. Kila akijaribu wapi, kila akijaribu wapi, yani Yuntaki na mateke yake yote yale yamepoteana yote. Hapa anachezea kichapo tu. Junte naye amekamatwa, yuko hapa hapa, anaangalia, hawezi kumsaidia kitu. Basi Yuntaki anajaribu na kujaribu, lakini huyu jamaa ni hatari sana. Huyu jamaa ni fire, ni moto wa stima, ni hatari sana. Wakati huo upande wa pili huku Baku anawaadabisha vijana mmoja baada ya mwingine yani. Haya, fuata wewe, kuja nawekwa. Haya, mwingine ukisogea ni kichapo tu. Yani leo watu wengi wanachezea kichapo leo. Hii episode ni episode ya vichapo. Yani wakati kule Yuntaki anachezea kichapo, huku Baku anatembeza kichapo. Na baada ya kuwatandika sana, anakuja Baekjin anasema inatosha. Ameona aje kuzuia tu. Mtaalamu anageuka, Baekjin anasema nakuruhusu uende, lakini naomba ukajifikirie vizuri kuhusu muungano. Baku akamwangalia, anasema oya, wewe hauniruhusu mimi kuondoka. Sijui unaelewa? Naweza nikawapiga wote hapa. Mtaalamu anamaanisha kwamba hamniruhusu mimi kuondoka, mimi ndo nawaruhusu nyie kuondoka mkiwa wazima. Naweza nikawachafua wote humu ndani na msinifanye kitu, au sio bana? Basi mtaalamu anatoka mbio mbio kuwawahi marafiki zake. Anatoka spidi ya hatari, maana anajua kabisa kwamba wale vijana hawawezi kupigana. Wakati huo huku Euni naye anawatafuta. Anapiga simu, anapiga simu lakini hazipokelewi. Sasa baada ya kufika hapa, akawasikia hawa wanafunzi wanasema kwamba kuna wanafunzi wengine wanapigana juu ya gorofa. Wakati huo huku bado kichapo kinatembea. Tena wanapigwa huku wanarekodiwa. Junte anaangalia, anaumia lakini kupigana hawezi. Anainuka kidogo kusaidia hivyo wanamshika, yani kama kamdoli. Junte anasema inatosha, inatosha jamani, acheni. Dai say, yani hawa leo da, leo ni kubaya leo. Anainuka Yuntaki tena lakini ameshachoka, yani yuko hoi, kapigwa sana. Mpaka jamaa mwenyewe anamwangalia kwamba sasa utafanya nini wewe eh? Utafanya nini? Hebu njoo kwanza hapa, kaa hapa. Utapigana na mimi ushachoka kiasi hicho. Basi huyu jamaa anachukua simu yake, anaamua kuwapiga picha. Anaambia tabasamu, tabasamu. Anasema msipo tabasamu kichapo kinaendelea. Au nimpige tena? Lakini ghafla wanasikia mlango umefunguliwa. Wanapogeuka kuangalia ni nani, wanakuta kafika mtaalamu Euni. Huyu ndo mtaalamu wa mapigo yasiyoeleweka. Anakupiga mapigo ambayo hayapo. Jamaa kumuona anasema, umekuja. Yuntaki amekumisi sana yani. Alikuwa anakulilia. Tena bora umekuja. Nilikuwa nakutafuta tucheze. Euni akavua begi, maana ameshajua kabisa kwamba hapa hamna mazungumzo. Kachomoa peni, bwana bwana, mzee wa silaha. Wanaanza kukiwasha. Jamaa anadaka mkono anasema, wewe unataka kunitoboa na peni? Ah mwanangu. Chana peni bwana, toa kwanza peni. Tupigane ngumi kwa ngumi bwana. Wewe vipi? Nataka kuitoa peni, kaitoa, kamweka. Bwana. Unataka kunichoma na peni? Ah, wa jamaa, tupigane kawaida tu. Toa peni huko. Lakini Euni anaangalia silaha nyingine iko wapi? Yeye ni mzee wa silaha tu. Njoo tupigane sasa. Jamaa anamfuata mtaalamu, anaanza kumuweka. Euni ni mtu fulani ambaye ashakomaa yani. Kapigwa kweli kweli. Kacheki, hapa kuna silaha hapa. Jamaa anamwangalia, kachukua hiyo moja mzee. Ha, ni kichombo fulani kina vumbi hicho. Kamuweka nacho kwanza. Jamaa si akazuia, ile vumbi kampa wenge.
Mtaalamu akaifuta kwanza vumbi. Wanamuita Euni. Kamvulia miwani. Kachukua miwani ya mtaalamu. Jamaa anaangalia, shinda kuona, vumbi limemkamata usoni. Kavunja mkono mmoja wa miwani. Sasa huyu jamaa anarusha ngumi hivi, dogo akawahi mguuni, toboa mguuni na mkono wa miwani. Jamaa akapiga kelele hizo. Hey, kakamata mguu. Oi, niachie kuna deki. Niachie mguu, niachie mguu wangu. Nikuachie wapi? Kashika mguu, haijaingia vizuri, anasokomeza humo ndani humo. Hey, niachie, toka. We mpuzi, niachie. Aha, nikuachie uende wapi? Pigilia, pigilia, gongelea msumari. Euni, Euni kichwa kibovu. Hao wengine wanaangalia, staili gani tena hizi? Huyu jamaa chizi nini? Euni anawahi mguuni pale pale. Kachomoa kwanza. Kamfuata, anataka kumtoboa kichwani. Say. Yaani Euni anaweza akakuua hivi hivi. Huyu dogo anataka kumtoboa. Jamaa kaona huyu dogo ana mazoea huyu. Kwanza anacheka. Unapenda silaha sana eh? Kamtoa kwanza. Huyu jamaa kupigana anajua. Euni kupigana hajui. Kwa hiyo ndo shida iko hapo. Euni yeye ni mzee wa silaha tu. Jamaa akaamua kumtandika Euni. Kamtandika kinoma yani. Weka weka. Say, jamaa anatandika huyu. Akikushika vizuri anakugonga. Lakini Euni hajawahi kukubali kushindwa kirahisi. Kamkanyaga mguu pale pale alipochoma. Alafu anasindilia huku anapiga ngumi za mbavu. Hii inamkera sana mtaalamu yani, kamweka tena Euni, kamweka kweli kweli yani mpaka amedaka wenge. Lakini wote wawili bado wamo. Huyu jamani kama chizi, lakini Euni ni chizi milembe, chizi mara mbili. Yaani Euni unaweza ukampiga mpaka ukachoka, lakini anakuangalia tu. Akikubahatisha mzee, hey, inakuwa ni hatari. Sasa kadaka koti la mtaalamu kamfunga nalo. Bwana bwana. Jamaa analalamika, niachie bana, nikuachie uende wapi? Kamweka ukutani. Ah, ukutani eh? Ngoja nikuonyeshe, njoo na wewe. Zamu yako. Weka ukutani. Eh? Weka ukutani. Huyo ndo anamuita Euni huyo. Se, huyu jamaa leo kakutana na chizi milembe. Yesi chizi. Kuna machizi zaidi yake. Unapiga mtu lakini hapigiki yani. Ni kichapo kwa kichapo yani, ni kupelekana huku na huku. Ah, se. Mwisho wanaenda chini wote wawili. Na wako hoi wote wawili. Huyu jamaa mpaka akashangaa yani, leo nimekutana na kitu gani hiki? Kitu kizito. Huyu jamaa anainuka, anaanza kumkanyaga kanyaga Euni. Kanyaga kanyaga kweli kweli, na ana hasira. Anamwambia inuka wewe mpuuzi, hebu inuka. Kamuweka. Se, kamuweka. Kamuweka, kamuweka, yani hey, se, sio poa. Lakini pamoja na yote hayo, bado anashangaa dogo anageuka, anamwangalia. Anasema wewe dogo, mpaka nikuue ndo utakubali kushindwa au? Euni anamwangalia tu. Akasema ah, okay sawa. Analeta tena ngumi nyingine mzee. Euni akamuweka kichwa cha mguu. Ushaona kichwa cha mguu wewe? Yaani huu mguu leo, hey, utamkumbuka Euni milele. Anainuka hivi, hey, anamshika anamweka kichwa. Wanaenda chini wote tena. Juntae aamini anachokiona. Huyu jamaa mpaka akacheka, ni kwamba da, duniani kumbe kuna machizi eh. Mimi sio chizi, kuna watu ni vichaa. Euni naye yuko hoi yani. Da, se. Huyu dogo mikono nimeinua juu, yani apigiki. Haya bana, sasa muda huo huo ndo anaingia mtaalamu wetu Baku. Amechelewa kinoma yani. Anafika anakuta vijana wako chini. Kwanza akamfuata Euni. Euni, upo sawa? Euni. Lakini Euni anasema, Soho, naomba unisamehe, nimepigana tena. Nisamehe. Hii inamaanisha alimwahidi Soho kwamba hatopigana tena. Umeona bana? Haya bana, hii ilikuwa ni episode ya 4 ya Mashine Safi wanaita Weak Hero Class 2, au sio bana? Picha la nguvu, picha la kichapo. Kwa leo tunaishia hapa. Mimi sina la ziada, niseme tu see you on the next one.